Wangu na BFF wangu huyo. Hey, acha nikwambie, yani sikwambiaje.
Hivi dada kweli?
Yaani ni rafiki yangu wa kufa na kupona. Kila tunaloliongea mimi na yeye linabaki langu lake lake langu.
Hivi dada kweli unaamini ama BFF wewe?
Kwa nini siwaamini?
Watakuja kukutenda vibaya. Mimi hata siongei.
Amna hivyo bwana mdogo wangu, siamini hivyo. Yaani mimi yule ni wa siku nyingi, tumeivana, tunapendana vibaya mno.
Na unamwamini?
Yaani ukisikia nakwambia nina rafiki, yaani naomba uniamini. Mimi na rafiki yangu yaani wewe acha.
Mimi siongei sana dada yangu. Siku akija kukukuta mimi sipo. Haya mambo ya BFF haya.
Kinikute nini?
Dada yangu, mimi ndio hicho tu ninachokwambia.
Bwana nawe acha mambo yako bwana.
Kiko wapi dada yangu?
Kiko wapi nini?
Kiko wapi? Si nilikwambia sasa unaenda wapi wewe? Dada yangu, tulia, unataka kwenda wapi?
Hivi mume wangu wewe ndio kunifanyia hivi?
Mke wangu, yaani
Unathubutu kutembea na rafiki yangu lakini huyo si rafiki yangu, si unajua ni rafiki yangu.
sasa kwa umenikuta naye ndani?
Nimekutana naye ndani huku mnatoka wapi? Huku mnatoka na mnatoka naye wapi?
Sasa ndio utakuwa uniulize.
Nataka nikuulize, unikuulize nini?
Mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Nataka nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Yaani sio unamuona mtu kama hivi, unatakiwa uulize kuna kitu gani kinaendelea. Wewe mwenyewe unajua mimi kazi zangu zikoje.
Ndio. Ina maana mimi sina macho na mimi si mimi mtoto mdogo, si ndio?
Yaani mke wangu unanikosea, ujue unanidhalilisha
Nilikuambia dada yangu, wewe tulia, tulia hapa.
Haya umeyataka mwenyewe.
Unanidhalilisha mimi nakwambia kweli.
Hivi kweli jua linawaka unatoka gesti na mwanamke tena rafiki yangu, unajisikia raha?
Yes, vipi wewe unajua mimi nimetoka kufanya nini mke wangu? Hebu jiulize kwanza.
Yes, nikwambie.
Eh.
Sikiza nikwambie, nitakachokufanya wewe.
Tulia hapo. Kazi kutembea na BFF wapi? BFF dada, nilikuambia, umeona kilichotokea?
Malaya mkubwa wewe, yombo zaidi.
Mpige huyo, tulia hapo, tulia dada. Gesi saa 6 hii mchana.
Niache. Babu. Hivi wewe ndio kunifanyia hivi mimi?
Dada achana naye kwanza. Wewe hivi kweli ndio kutembea?
Wewe ndio kunifanyia hivi mimi wewe? Wewe kunifanyia hivi nakuuliza.
Dada mpige, mpige.
Wewe ndio kunifanyia hivi? Shit mkubwa.
Mpige.
Mke wangu, hebu ngoja.
Hebu wewe mke wangu dada mpige na wewe unamshika nini dada yangu?
Ngoja, ngoja.
Simshike.
Mke wangu.
Tulia wewe, tulia. Kazi kutembea na wanaume za watu kila siku.
Sasa mimi nimefanya kitu gani mke wangu? Mbona iko hivyo?
Usinibishie.
Ah.
Usinione
Kwani gesi
Bana
mimi mjinga wewe.
unataka kufanya nini wewe?
usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo.
Usinione mimi mjinga.
Sikia, sikia mke wangu. Tuzungumze hili swala nyumbani. Hapo unanidhalilisha watu kibao.
Unajua wewe mhuni sana, unapenda kuniaibisha kila siku wewe.
Hamna kuzungumza dadangu, sikubali.
Eh?
Unaona anaponipiga jamani?
Mpe talaka dadangu, mpe.
Mimi nikikurudishia hapo, nikikurudishia utaenda
Nirudishie unirudishie nini? Yaani sikiliza nikwambie
Unirudishia
kunistaki ujue.
mwanaume, nahitaji talaka yangu.
dadangu, mimi niko wapi? Tuliza komwe hilo baba.
Nimechoka maisha ya unafiki.
Mpige, mpige wewe dadangu.
Wewe nini niache?
Muone mijicho ile kama mtutufu.
Hapo mnafiki wewe. Hebu mke wangu sikiliza, ngoja wewe hapo wewe ndo unaharibu.
Hapo wewe shemeji wewe unazunguka.
Fanya hivi mke wangu, twende tukazungumze nyumbani.
Mnaharibu nini? Tulia.
Yaani kuzungumza nyumbani.
Naomba kwa sababu wasomana watoto watuangalia watoto wadogo mke wangu.
Nataka talaka yangu. Nataka kitu bwana. Nataka talaka yangu, usiniletee habari za watoto.
Sasa nataka taandika hapa, tutende nyumbani tukazungumze.
Siendi, nakwambia talaka itanifuata na kwenda.
Hapo dada alikuambia haya mambo ya BFF hayo, maana leo anakuja kutembea na mpumbavu kama huyu mabrichi kama mbwa pumbavu.
Mwanaume gani wewe?
Tajua mwenyewe.